Asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anatupwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, hasa mambo ya sala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo ni vizuri mwenye kuswali asiyafanye ndani ya sala yake. Tukakumbushana mambo mengi ambayo itakuwa ni sababu mwenye kuswali akiyafanya mambo hayo sala yake inaenda inapungua, kwa maana zile daraja kamili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa kumlipa mwenye kuswali na akazieleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu akifanya mambo ambayo tumeyataja, zile daraja, yale malipo, zile thawabu zinaenda zinapungua. Ndugu zangu katika imani, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakumbushana baadhi ya mambo. Waislamu, ndani ya sala kuna vitu vitatu katika kaulia na fiilia, katika maneno ambayo mtu anasema na vile vitendo ambavyo mtu anafanya. Wanachuoni rahimahumullah wameiangalia sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo hadi mwisho, wakakuta imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, ndugu zangu katika imani, katika sala kuna vitu vinaitwa arkan, kuna vitu ambavyo vinaitwa ni nguzo. Hivi vitu ambavyo vinaitwa ni arkanu swala, ni nguzo za swala. Mwanadamu mwenye kuswali ni lazima atekeleze hizi nguzo. Na wanasema wanachuoni, nguzo ndani ya sala, ikiwa mtu ataiacha hiyo nguzo kwa makusudi, kwa kukusudia, sala inakuwa ni batil, sala inaharibika. Vile vile ndugu zangu katika imani, ikiwa mtu atasahau nguzo fulani katika rakaa fulani, halafu akakumbuka ile nguzo ambayo ameisahau kwenye rakaa iliyopita, akaikumbuka katika rakaa nyingine, ile rakaa ambayo amesahau ile nguzo inakuwa ni batili. Vile vile ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo linapatikana katika sala, Kuna kitu kinaitwa wajibati. Kuna vitu ambavyo inakuwa hii wajibati ipo chini ya nguzo. Kwa maana mtu ambaye akiache wajibu ndani ya swala kwa makusudi, sala inakuwa ni batili. Lakini hii wajibu akiiacha kwa kusahau, sala inakuwa ni sahihi, na ile rakaa ambayo ameacha ile wajibu inakuwa ni sahihi, lakini nitakiwa lete sijda tusawi. Vile vile katika sala, ndugu zangu katika imani, jambo la tatu, kuna vitu vinaitwa sunani. Yaani kuna vitu ambavyo ni vya sunna ndani ya sala, wamevitaja wanachuoni rahimahumullah kwamba hivyo vitu mtu akiviacha ndani ya sala, sala inakuwa haibatiliki, sala inakuwa ni sahihi. Lakini hivi vitu ambavyo ni sunani, mwanadamu anapoviacha ndani ya sala yake, thawabu ni tofauti na yule ambaye atakuwa anafanya hizi suna ndani ya sala. Kwa hiyo sala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama imekuwa ndani yake na hivi vitu vyote vitatu. Palikuwa na arkani, nguzo, palikuwa na wajibati, palikuwa na sunani. Hivi vitu vyote vitatu vilipatikana katika sala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, tuangalie mambo ambayo ni arkani ndani ya sala ili tujue mtu ukiacha hivi vitu ufahamu ya kwamba sala inakuwa ni batil. Wanachuoni rahimahumullah, baada ya kuiangalia sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakasema ya kwamba arkanu ndani ya sala zipo 14. Kwa maana kuna vitu 14 kuanzia 1, 2, 3 mpaka 14, hivi vinakuwa ni ruknu. Mtu akiacha moja kati ya hivi vitu 14 kwa makusudi, sala ni batili. Akiacha kwa kusahau halafu akakumbuka, ile rakaa inakuwa ni batili. Mambo 14. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha, tutataja jambo moja baada ya lingine. Ili nini? Ili tufahamu ndani ya sala kwamba kuna vitu ambavyo vinaitwa ni arkani, ni nguzo. Kwa sababu nguzo inapopatikana, inapokosekana, ikiwa mtu anatengeneza nyumba halafu ile nyumba katikati kuna nguzo, ile nguzo ikiondoka, hii nyumba inakuwa haina usalama, inaanguka. Vile vile katika sala, ndugu zangu katika imani, ikiwa nguzo hakuna, fahamu ya kwamba sala inakuwa ni batili. Jambo la kwanza ndugu zangu katika imani ambalo wamelitajwa wanachuoni katika nguzo za sala ni alqiyamu fil fardhi maa alqudra. Mtu anasali katika sala ya faradhi, inatakiwa mtu asimame, asali hali ya kuwa amesimama, lakini akiwa na uwezo wa kusimama. Tunaposema akiwa na uwezo wa kusimama, hapa ndani yake panatoka mtu ambaye ni mgonjwa. Mgonjwa sio lazima kusali aliyekuwa amesimama, hali ya kuwa hawezi kusimama. Panatoka mtu ambaye ni kilema, hana miguu, huyu hawezi kusali anasimama. Lakini mtu ambaye ni mzima, ana nguvu, viungo vimekamilika, huyu anasali hali ya kuwa amesimama. Hili ni jambo la kwanza ambalo linapatikana, wanachuoni wameliita kwamba ni nguzo, kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Imran bin Husain radhiyallahu anhu, anasema kanat bi bawasir fasaltu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an as-salati faqal salli qa'ima fa in lam tastati' faqa'ida fa in lam tastati' fala jambi. Wa lihadithi Malik ibn Huwairith radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala sallu kama raaitumuni usalli. Hadithi ya Imran radhiyallahu anhu arda, huyo Imrani alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na ugonjwa unaitwa bawasir. Ni ugonjwa ambao unapatikana katika sehemu za nyuma. Mtu anapokuwa anaenda haja, basi kuna maumivu makali huwa anasikia. Sasa huyu sahaba kutokana na haya maumivu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hali yake, atakuwa anaswali vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba swali qaima, sali hali ya kuwa umesimama. Hili ni sharti miongoni mwa masharti ya sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Mtu anasali hali ya kuwa amesimama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu sahaba. Vile vile mgonjwa, mtu anaumwa, akiwa na uwezo wa kuswali hali ya kuwa amesimama, basi aswali hali ya kuwa amesimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia swali qaima, sali hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati fa qa'ida, ikiwa huwezi kuswali hali ya kuwa umesimama, sali hali ya kuwa umekaa. Na maradhi mengine mtu akikaa chini hawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa in lam tastati qa'ida, ikiwa huwezi kuswali hali ya kuwa umekaa, fa ala jambi, basi sali hali ya kuwa umelalia ubavu, sali hali ya kuwa umelala, ili mradi mwanadamu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yoyote aliyonayo. Mtu huwezi kusali aliyekuwa umelalia ubavu, uko na madripu, wamekuwekea dripu, mipira imepita mapuani, muda wa sala umefika, na fahamu unazo, tekeleza sala katika hali ulionayo. Katika hadithi nyingine ya Malik ibn Huwairith radhiallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sallu kama raaitumuni usalli. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusali kama tulivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali hali ya kuwa amesimama. Hii ya kuswali hali ya kuwa mtu amesimama ni katika sala ya faradhi, lakini katika sala ya sunna, ndugu zangu katika imani, sio lazima mtu kuswali hali ya kuwa amesimama. Mtu akiwa na uwezo wa kusimama ndani ya swala, ikiwa ni sala ya sunna, akitaka kusali hali ya kuwa amekaa, anaruhusiwa na sala yake ni sahihi. Lakini katika sala ya faradhi, mtu ambaye anaswali hali ya kuwa amekaa na yupo na uwezo wa kusimama, sala yake inakuwa ni batili. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu katika imani, miongoni mwa arkanu swala, miongoni mwa nguzo za sala ni mtu kuswali hali ya kuwa amesimama. Jambo la pili ambalo wamelitaja wanachuoni rahimahumullahu, Mwenyezi Mungu wa rehemu, wanasema takbiratul ihram, ile takbira ya ufunguzi wa swala ni ruknu, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Takbira ile umemaliza kukimu sala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Imamu anapita mbele anasema sawu sufufakum, nyosheni safa zenu, safa zimenyooka. Inatolewa takbira Allahu akbar. Hii takbira Allahu akbar ndio inaitwa takbiratul ihram, yani ndio takbira ya mwanzo katika sala, na imeitwa takbiratu ihram kwa sababu hii takbira ukishetua ndani ya sala Allahu akbar, basi ndani ya sala kuna mambo ambayo ni haramu kwako kuyafanya. Kama Maka, ule mji wa Maka una mipaka, Ukishaingia kwenye ile mipaka, wewe unahesabika upo ndani ya haram. Kwa maana upo ndani ya haram, kuna vitu ambavyo ni haramu wewe kuvifanya baada ya kuingia katika mji wa Maka, katika ile mipaka yake. Ukikutana na pesa chini hauruhusiwi kuziokota. Ukikutana na dhahabu chini hauruhusiwi kuiokota, ila kwa sharti moja, ukiiokota unaipeleka sehemu husika, sehemu ya matangazo. Mti ambao umeota wenyewe hauruhusiwi kuukata. Ukikutana na mnyama, njiwa, kuku akiwa ndani ya haram, basi ni makosa kumuwinda au kumkamata ukamchinja. Kwa hiyo vile vile katika sala, ndugu zangu katika imani, ni kwamba katika sala baada ya ile takbiratu ihram kuna vitu ambavyo ni haram, hauruhusiwi kuvifanya, ikiwemo kula, kunywa, kuongea na mtu, kucheka na mambo mengine ambayo tulikumbushana katika kipindi kilichopita. Kwa hii takbira ni nguzo katika sala. Mtu ambaye akiswali bila kuleta takbiratu ihram, sala yake inakuwa ni batili. Na hapa ndio panapatikana baadhi ya watu wanafanya makosa katika sala. Mtu anaingia msikitini, anamkuta imam yupo rukuu. Sasa yeye anaingia spidi msikitini. Anapoingia msikitini moja kwa moja akisema Allahu Akbar, hafungi sala, hapana, moja kwa moja anaenda kwenye rukuu. Ni kwamba ile takbira yake Allahu Akbar sio ya ihram, ile ni takbira ya kwenda rukuu. Allahu Akbar, moja kwa moja anaenda rukuu. Haya ni makosa, umeacha nguzo, sala yako inakuwa ni batili. Itakuwa unamkuta imamu yupo rukuu, wewe unafunga sala Allahu Akbar, baada ya kufunga sala ndio unatoa takbira nyingine Allahu Akbar, ndio unaenda rukuu. Lakini ukitoa takbira moja kwa moja ukaenda kwenye rukuu, sala yako inakuwa ni batili. Hili ni jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo ni arkan, ni nguzo za sala. Mtu ukiacha sala yako inakuwa ni batili. Vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwamrisha, kuna hadithi inaitwa hadithi ya musiu swala, mtu ambaye amekosea katika sala yake. Kwa hadithi ya musiu swala, ambayo hii hadithi ni mashuhuru baina ya wanachuoni. Kuna sahaba ambaye alikuwa anakosea katika sala yake. Hii hadithi mara kwa mara tulikuwa tunaitaja kwa sababu ina mafunzo mengi ndani ya swala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia huyu sahaba ya kwamba idha qumta ila salati fakabbir, unapokuwa unataka kusali, umejiandaa na kusali, umeelekea kibla, basi toa takbira kwa kusema Allahu Akbar. Kwa hiyo hii takbira ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, ndugu zangu katika imani. Na katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba miftahu sala at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi na Imamu Tirmidhi rahimahumullah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ufunguo wa sala ni mtu kuwa tahiri, mwili kuwa safi, kutokuwa na hadathi kubwa wala hadathi ndogo. Mtu hana janaba, hana hedhi, hana nifasi, yupo na udhu. Hii ndio miftahu swala, ndio ufunguo wa swala. Watahrimuha atakbir. Na katika sala kitu ambacho ukikifanya basi ni haramu kufanya baadhi ya mambo ni takbira. Ukishasema tu Allahu Akbar umefunga sala, basi fahamu ya kwamba maneno kwako ni haramu, kula kwako ni haramu, kunywa kwako ni haramu, kucheka kwako ni haramu, kuongea na simu kwako ni haramu. Alafu watahliluha, Yale mambo ambayo yalikuwa ni halali kwako kuyafanya, lakini ulipokuwa umetoa takbira yakawa ni haramu. Sasa yatakuwa ni halali vipi? Ataslim, baada ya kutoa salamu. Ukishatoa tu salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, hadha, kila kitu sasa kwako kinakuwa ni halali. Unakula, unakunywa, unaongea na watu, unacheka na mengineyo. Kwa jambo la tatu ndugu zangu katika imani ni jambo katika jambo la pili katika nguzo za sala ni jambo la takbiratul ihram, ni kutoa takbira. Jambo la tatu, qira'atul Fatiha murattabata fi kulli rak'a, lihadithi Ubada bin Samit radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab. Ndugu zangu katika imani, jambo la tatu ambalo wanachuoni wamelitaja, athalitha qira'atul Fatiha, ni kusoma alhamdu ndani ya sala. Alhamdu, ndugu zangu katika imani, wanachuoni wamesema ya kwamba ni miongoni mwa arkani swala, ni miongoni mwa nguzo za sala. Mtu ambaye anaswali, mtu ambaye atakayeswali halafu akusoma alhamdu ndani ya sala yake, ni kwamba sala yake inakuwa ni batili. Sala inakuwa na matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu, amepokea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la salata, hana swala. Hana swala mtu gani? Liman lam yaqra bifatihati lkitabi, mtu ambaye hasomi alhamdu. Wanachuoni rahimahumullah wakatofautiana, hii la swalata, hii lam la swalata, je, sala inakuwa ni batil au zile thawabu za sala zinapungua? Hapa kutokana na hadithi nyingine pakaja tofauti kati ya wanachuoni. Je, kusoma alhamdu nyuma ya imamu ni lazima? Hapa wanachuoni rahimahumullahu wakagawanyika katika sehemu tofauti tofauti, takriban makundi matatu. Kundi la kwanza linasema ya kwamba sio lazima kusoma alhamdu nyuma ya imamu, sio lazima kusoma alhamdu nyuma ya imamu, ikiwa ni sala ya siri na ikiwa ni sala ya sauti, hamna kusoma. Kile kisomo cha imamu kinatosheleza. Hili ni kundi la kwanza, kundi la Imamu Abu Hanifa rahimahullahu pamoja na wanachuoni ambao wamemuunga mkono. Kundi la pili, ndugu zangu katika imani, ni kundi la Imamu Shafii na vile vile Imamu Ahmad. Hili kundi la pili la Imamu Shafii pamoja na Imamu Ahmad rahimahumullah wanasema ya kwamba ni lazima kusoma alhamdu nyuma ya imamu, na kama haukusoma sala yako inakuwa ni batili, kwa hadithi ya Ubada ibn Samiti na hadithi nyingine za masahaba kwamba hana sala ambaye hatosoma alhamdu katika sala yake. Kundi la tatu, ndugu zangu katika imani, ni kundi la Imamu Malik rahimahullahu. Anasema ya kwamba yeye akatofautisha, ikiwa sala ni ya siri basi wewe unasoma siri, ikiwa sala ni ya dhahiri, ya jaharia, ya sauti, mfano ikiwa ni magharibi, zile rakaa mbili imamu akisoma wewe unakaa kimya.
Ile rakaa moja ambayo imamu anasoma kwa siri na wewe unasoma. Sala ya Isha, zile rakaa mbili za mwanzo imamu anasoma kwa sauti, wewe unakaa kimya unamsikiliza imamu. Zile rakaa mbili za mwisho imamu anasoma kimya na wewe unasoma. Ama na vile vile sala ya alfajiri, rakaa mbili ambazo imamu anasoma, basi wewe hausomi kitu, unamsikiliza imamu. Lakini sala ya dhuhuri na sala ya alasiri, imamu anasoma siri na wewe maamuma unasoma siri. Wanachuoni ndugu zangu katika imani wakagawanyika katika haya makundi matatu, na kila kundi unalikuta liko na dalili ambayo inashikilia. Waislamu, haya makundi ya wanachuoni haikupelekea kwamba wanachuoni wanawatukana wenzao kwamba nyinyi ni wajinga, hamna akili, mnaona dalili ya kusoma alafu mnaacha kusoma. Hapana, kila kundi limeheshimu rai ya wenzao kwamba hawa wana dalili ambazo wamezishikilia na hawa wana dalili ambazo wamezishikilia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya makundi matatu baadhi ya wanachuoni wakayagawa katika makundi mawili, kwa maana kundi la Imamu Shafi na Imam Ahmad, hili ni kundi moja, na vile vile kundi la Imam Malik rahimahullahu, hili ni kundi la pili. Kwamba baadhi ya wanachuoni na zama tulizonazo wakagawanyika, je, ni lazima kusoma nyuma ya imam surati Fatiha au imamu akisoma sisi tunamsikiliza? Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Qur'ani itaposomwa basi nitakiwa mkae kimya muisikilize Qur'ani ili mpate rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wanachuoni katika zama tulizonazo wakagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kwamba ndio kaiita kwamba kusoma surati Fatiha ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Hii sehemu hii ndugu zangu katika imani, ambazo anasema kwamba ni nguzo, mtu ukiacha kusoma alhamdu sala yako inakuwa ni batili. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaendelea na kuelezea haya masala ili mtu afahamu haya makundi mawili namna yalivyo na dalili zao, na isipelekei watu wakagombana katika haya masala. Ndugu zangu katika imani, haya ni masala ya kielimu. Wanachuoni ambao ni wajuzi kutushinda wametofautiana, itakuwaje mimi na wewe? Kwa hiyo insha Allah katika kipindi kinachokuja tutaendelea na haya masala kukumbushana zaidi na zaidi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokiri sala, basi maamuma aketi msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, msikiti inakuwa na fujo, msikiti.